Shahidi. Kajala aliachwa, alitukanwa sana mpaka nyimbo akaimbwa.
Kuna mtoto alipiga mpira ukaja pale alipokaa Mtume Muhammad. Mtume akasema atakayeufuata mpira huu mtoto wa haramu, maswahaba wote wakampigia na
Kwa nini mnakuwa wanafiki waandishi wa habari? Leo mnakuja kumwomba msamaha wa kazi gani? Mwacheni na maisha yake.
Sisi hatumuombi msamaha, ni
Sio mara ya kwanza Kajala amekuwa anagombana
akaja mtoto sahaba
Konde Gang.
na Harmonize na kurudiana.
mmoja wapo akamjia mtu wake
Watu
Mara
akamfuata
hawamwamini.
moja tu, na ilikuwa bahati mbaya.
akamkata, umekalia mtu wa haramu, wewe umekaa nje ya ndoa.
Walirudiana lakini
Mtume akamwambia hapana,
Haitokuja kutokea kamwe,
Juma utaumbuka.
wakati wanasubiria Jibril mpaka riziki kwenda kunyoshwa
haitokuja. Wallahi, mama yangu nikafufue
Juma utaumbuka.
kule ujidhamini wewe muuzaji ukaja kupata kule.
Kama mara kwanza alikubali lenti mbili, sasa amefika bei,
Kwa hiyo mitihani
watu.
amekubali nyumba.
kama hii utavumilia.
Wewe Kajala ana nyumba yake bwana, anajenga, sio pekee kitu tuseme.
Ndio nilikuwa nasema watu wanapenda mitihani. Mimi
Gorofa.
Gorofa liko wapi? Yeye mwenyewe amtengezee Kajala, yeye ana gorofa, yeye analo ya gorofa.
kwa nini Mwijaku hili Mwijaku Mwenyezi Mungu atakulipa kwa
Kwa sasa hizi kibunda
Kwa hiyo ifike kipindi yake mapya, na hajarudiana na mtu yoyote, hajarudiana na mtu yoyote, na ana mahusiano yake anakaribia, anaenda kufunga ndoa na mtu wake ambaye kila siku anampeleka China.
sababu dini ya Uislamu, dini ambayo hata ndoa ikifungwa basi ile ndoa Allah haikubali. Anauliza sasa, huyu shekhe ndo anakuuliza swali lolote. Kiukweli mimi sina swali, kikubwa ni kushukuru.
Mfano ikitokea wamerudiana,
Mimi na huyu bwana ni watu ambaye tunamshauri sana huyu bwana aingie kwenye ndoa, na mimi
Haiwezi wewe mwandishi wa habari, haiwezi.
Juma umesema Kajala.
niahidi.